Hivi ni mara ngapi nimeongea? Eh? Nakuuliza, mara ngapi nimekwambia sitaji urafiki baina ya wewe na Zena?
Samahani kaka,
Sio nikusamehe. Nimeliongea liswala mara tele humu ndani. Sitaji ushoga baina ya wewe na Zena. Ukitembea na shoga ambaye hana maadili mazuri, na utakuwa huna maadili mazuri. Ukiwa na rafiki mwizi, na utakuwa mwizi. Nimekwambia sitaji urafiki wewe na Zena.
haitojirejea tena.
Haitojirudia tena. Sasa ikijirudia tena na kurudisha mjini. Sawa?
Sikiliza. Hii ni wiki ya tatu. Mimi nakwambia kila siku na nakwambia kabisa mwanangu hela yangu ndio unaniletea, afu mpaka sasa hivi wiki ya tatu mwanangu hujanitoa.
Sasa blaza, wiki tatu tu mwanangu ndo tupiga kelele hivyo.
Sasa wiki tatu ndogo babu, wiki tatu ndogo. Ndogo hizo wiki tatu.
Sasa tuvumiliane basi.
Aha, kwa hiyo mimi ndo na roho nzuri kwenye hichi kijiji chote, mimi ndo na roho nzuri, si ndio hivyo? Sasa sikia. Mimi ni mnyonge kisiwezi kuwa mnyonge kiasi hicho.
Afu wewe mwanangu, mimi tuna kitambo kibao tu ndugu yangu.
Babu, kama vipi mimi naishi na hichi hapa hivyo ukipata hela yangu nini dua?
Ah, bro, mimi nige muda mwanangu, mimi nakupa hela yako.
Abo bro nini babu eh?
Mimi nitakupa hela yako blaza.
Kivipi babu? Hela vipi babu? Wewe muda wote unanipanga wiki ya tatu mwanangu, tunakuwa tunasolana tunasolana dua.
Mwanangu, sio poa babu.
Wewe.
Bro vipi?
Wewe inakuwaje?
Eta basi mwanangu.
Mbona hivyo, mbona mnasololana nguo njiani hapa inakuwaje?
Mimi sisi tunaongea mwanangu.
Huyu hapa ishabidi nyumbani ana mabovu yake. Muda wote mimi nimempa shilingi 5,000 yangu nimkopesha. Tena akaja tu kiustaarabu bana blaza na hivi nikaja nikamkopesha shilingi 5,000. Lakini mpaka sasa hivi nini hajanipa na hii wiki ya tatu. Sasa mimi cha msingi mimi naishi nacho hichi.
Mimi hela yako mimi 5,000 tu mwanangu.
Hebu subiri basi.
Ah, unatuje ongo.
Kwa hiyo tatizo shilingi 5,000 tu ndugu yangu, na mvua mwenzio nguo hapa kama hivi inakuwa sio kitu kizuri.
Sasa blaza mimi nifanyeje si langu? Ndio mama nikamwambiaje na akichukua hiki naenda kanacho home nyumbani. Yeye akitoka shamba huko basi akitupa shilingi 5,000 mimi narudisha chake, si cha kwake.
Kwa hiyo shilingi 5,000 tatizo.
Hiyo itamtia hasira ya kuleta faster. Wengine wanafuga hela, wanafuga nywele babu du.
Lakini hela yako mimi nitakupa bro.
Nasikia. Chukua ya.
Alafu kwa muda mwingine tuheshimiane kabisa.
Kaka, mimi nakushukuru. Na kwa hicho ambacho umekifanya, mimi nitajitahidi hela yako mimi nikurudishie.
Wewe hukuniomba mimi. Mimi nimekusaidia tu. Kwa wala usijali. Vijana kusaidiana ni kitu cha kawaida sana. Kuwa na amani.
Asante sana mama.
Inaonekana ulikuwa na kiu eh?
Yaani bora tungeumbwa ngamia na sisi tungekuwa tunahifadhi maji kwenye koo zetu.
Sasa mwanangu, mi kuna jambo nataka tuongee kidogo, japokuwa sikustahili kuambia wewe, lakini inabidi kwa sababu wewe ndo mtoto wangu wa pekee, sina mtoto mwingine.
Jambo gani tena?
Unaona eh? Kwa hiyo inabidi tu mimi nikwambie.
Sawa.
Mimi bwana, kuna kitu nimekisikia. Hivi haujawahi kusikia baba yako anatembea na Zena? Ni wapenzi tuseme.
Zena?
Ndio.
Zena huyu jamani. Zena si makamu yangu mimi.
Hicho ndicho kinachoniuma mimi. Hicho ndo kinachoniumiza katika moyo wangu.
Mama, una ushahidi, una uhakika na hicho ambacho unachokizungumza au ni maneno tu ya watu ambao umeyasikia?
Uhakika ninao, kwa sababu nimeambiwa na wasichana hawa wawili wana uhakika kabisa, waliniambia huko kisimani. Hujawahi kusikia kitu kama hiki?
Hapana, mimi sijawahi kusikia.
Kama sio kuzalishana ni nini? Eh? Nafuu angetembea basi na umri kama wangu, mimi nisingekuwa na tatizo. Ningejua ni wanaume tu huruka zao baadhi yao. Lakini kutembea na binti yule ananifedhesha sana babako. Vipi, mbona umedua
Yaani kitu ambacho kama siamini hivi. Lakini niseme tu kwanza asante sana mama kwa kuonyesha thamani yangu, kuniambia jambo ambalo halikustahiki kuambiwa mimi, lakini kama mtoto nimeweza kulijua hili. Kiukweli ukiangalia kiundani, hili jambo si jambo zuri kabisa yani.
sana?
Na hapa baba ananitia aibu mimi pia. Sasa kwa sababu yule pale mimi ni baba yangu. Unajua mtoto kumwelekeza mzee ni jambo gumu sana. Lakini kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na nimeshakuwa, ninapoliona baya lazima nilizungumze. Mimi nitaongea na baba. Nitaongea naye, kama hili jambo analifanya basi aliache, na kama hafanyi basi akae nalo mbali kabisa, kwa sababu tayari linazungumzwa na lisemwalo siku zote mara nyingi linakuwepo.
Tena umwambie, maana ni fedheha. Sura yangu nitaiweka wapi mimi hapa kijijini mwanangu? Eh?
Basi mama, mimi nitajaribu kulitatua hili tatizo, japokuwa ni ngumu kiasi gani, lakini nitajaribu kufanya hivyo, kwa sababu wenyewe wanakwambia usikimbie tatizo, utakuwa tatizo lichukue, alafu ujue jinsi gani ya kulitatua.
Haya.
Inawezekana ukashangaa sana kwa nini nimekuita maeneo kama haya, lakini nimekuita hapa na jambo nahitaji kuzungumza na wewe kidogo. Unajua wewe ni mzuri sana, una hekima, una busara, mcheshi, una sifa zote za kuwa mwanamke bora katika familia, na kiukweli zimenitamanisha. Nahitaji kuwa na wewe katika maisha yangu, lakini pia sio tu kuwa labda wapenzi, hapana. Kama utaniridhia na utanikubalia ombi langu, basi hautochukua muda mrefu, nitaleta barua kwenu na ndoa ikafuatia kabisa.
Mbona unanicheka?
Amna. Nimefurahi tu kusikia hivyo. Unajua nini Ali? Unaonekana mwanamume mwenye maadili. Na huenda hata siku za mbele wewe ndo kama mume bora. Sawa. Nimekubalia.
Kwanza nashukuru sana. Asante sana. Unajua sikutegemea kama nawe pia ungekuwa upande wangu.
Sawa. Nisindikize nyumbani basi.
Sawa.